Haitoshi wewe kuja church, haitoshi kusema umeokoka. Unatakiwa ujue, okay, wewe sawa Mlutheran, wewe Mkatoliki, wewe Mwanglikana, wewe MCA, unasali kwa Prophet Chris, sawa.
Ndio. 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 Mm.
Wewe sikukote kwa tunamwamini Yesu, kwa nini unateseka?
Ndio.
Tatizo sio dini. Tatizo hujajua wewe nani. Tatizo sio mashehe, tatizo sio viongozi wa dini. Tatizo wewe ni nani? Unajijua wewe ni nani? Hujawahi kukutana na mtu anakuambia unanifahamu mimi ni nani? Unajua maana yake nini? Unafahamu uwezo wangu, unajua natokea wapi?
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimkuta mtoto anajibu vibaya kwa mzazi wake, utasikia mzazi anasema hivyo, unajua mimi ni nani unanijibu hivyo? Maana yake ni unajua kwamba mimi nina uwezo wa kukuzaa wewe. Unajua wewe umetoka kwenye tumbo langu. Maana yake anajijua yeye ni nani. Maana yake ukijitambua kuanzia leo kwamba wewe ni uzao mteule, utajua hujaja duniani kuzurura.
Yes. Yes. Amen. Hallelujah.
Hautakuwa na muda wa kukaa kupiga story. Utajua nimekuja duniani nina sababu ya kufanya.
Hallelujah. Yes.
Nina jambo la kufanya.
Mm.
Hautaruhusu kuanzia asubuhi mpaka jioni ipite tu.
Yes.
Hautakuwa kijana au mtu wa kukaa kijiweni.
Ndio.
Utajua nina mission. Muda nilionao ni mchache.
Amen.
Natakiwa kumaliza kazi yangu.
Yes.
Yesu alifanya kazi kwa miaka 3 ikaisha.
Yes.
Mpaka leo wokovu umepatikana.
Amen.
Mpaka leo tunamtaja jina lake hapa.
Amen.
Mpaka leo tunamwamini. Unajua kwa sababu gani?
Amen.
Alijua yeye ni mwana wa Mungu.
Ndio. Hallelujah.
Watu wengine wanasema mwana wa Mungu, wengine hawakumuelewa, lakini bado ni mwana wa Mungu mpaka leo. Angewasikiliza wale ambao hawakumuelewa, inawezekana leo asingekuwa na matokeo haya alionayo.
Amen.
Inawezekana asingemfurahisha baba yake kama Mungu alivyofurahia.
Ndio.
Na wewe pia ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Tatizo ni moja, haujajijua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
Tatizo ni moja. Haujajijua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
Unanielewa vizuri?
Amen.